Mama sabuni chukua hela utaleta kesho, imeondoka. Mwenyezi Mungu alijua zamani wapi madhara ya zinaa. Vijana mtahadhar, hakuna ucha Mungu ndani ya zinaa. Oweni, oweni, acheni ujanja. Hadithi inasema unaweza kufunga kwa funga funga suna ukakata matamanio. La kwanza kifiqhi, kama maji hapo ukitayamam udhu upo, yani unaweza kutayamam na maji unayaona. Sasa wewe mpaka ufunge funge, vyombo vyenye sasa vimezidi barabarani. Hili tatizo, wewe utafunga na usiku, si utafunga mchana? Huwezi kufuturu. Kwa sababu kwa mazingira yale kule ilikuwa ni sahihi, mwanamke haonekani usiku. Mazingira yale yalikuwa mazuri wakati inatoka hadithi hii. Wanawake mchana usiku hawaonekani, wataonekana kwa dharura mchana, na wewe umefunga itakuwa salama. Sasa mazingira haya matatizo, usiku ndio mbaya zaidi kuliko mchana. Kama huku kwenu hakuna, wewe nenda kule kwetu, pita Msasani jioni, tambana ile barabara pwani pwani kule, pita huko wanakokaa wakubwa wakubwa pwani pwani, pita nenda mpaka kule wanakouza samaki. Majira ya saa 4 utashika adabu yako. Tembea kwenye gari alafu simamisha gari, utakuta imevamiwa ile gari, utafikiri na sungusungu. Sasa teremsha kioo, ukute wale wanawake lugha wenyewe kuambia babu mie, babu mie, angalia. Angalia nini? Uchafu umedhihiri. Yani wallahi aaru thumma aaru thumma aaru. Ni aibu kusema nchi na mashekhe ina walimu ina wakatazaji wa zinaa. Sasa vijana mnaoswali mwanze kazi moja msingi. Kwanza tuweke mazingira sisi tunayefuata ibada, alafu wale watatufuata sisi. Kwanza vijana waweni, vijana wengi wanaswali lakini malaya. Vijana wengi mnaswali lakini masha Allah hamkamatiki. Kwa kwanza la msingi ni kuoa, njia nyingine yote haipo. Njia nyingine yote utajidanganya haipo, haipo. Ni kuoa tena zaidi ya mmoja, sio mmoja. Kwa kipindi kama sasa cha vurugu, oa zaidi ya mmoja. Unaoa kama watatu au wanne, shekhe. Ndio. Ukiwa kijana unaoa watatu, maana unajua kwamba kwa vyovyote hizi final ukichemka nazo utakuwa una nafasi ya kutoka nje, sio mmoja. Unaoa watatu au wanne, tena tofauti. Huyu mnene, huyu mwembamba, huyu mweusi, huyu mrefu. Katika wale wanne lazima uchukue kifaa cha nguvu. Unachukua kifaa cha nguvu, mzigo hasa ukuondolee tabu. Sio unachukua tena bado macho nje. Ya maashara shabab man istataa minkum albaat falyatazawaj. Kwa sababu gani? Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu. Sasa ipatikani aghaddu lilbasari kama kile chombo chenye nacho si kizuri. Ili ipatikane aghaddu lilbasari lazima uchukue mzigo, kifaa cha nguvu, alafu kinatimka timka kule chumbani kwako, unasikia raha. Huendi kucheza bao wala karata. Hataki kuita bana Selemani, anambia nasikia kama na mshipa riahi riahi, kumbe hakuna chochote. Naona mzigo nikiuachia mtihani.